Ni jambo la kawaida kumsikia mkulima akilalamika kutokana na ukosefu wa soko. Aidha, katika ufugaji wa sungura mambo ni tofauti. Soko la sungura ni kubwa tena pana, ila wakulima ni wachache. Kutana naye Bwana Njoroge, mkazi na mkulima katika eneo la Thika, ambaye kwa moyo mkunjufu alitukaribisha nyumbani mwake anapowafunga takriban sungura 80. Tuko na aina ngapi ya breeds za sungura?
Breed zote zinakuanga tisa ambaye itaweza kukupatia pesa. Na ndio sasa ukija kwa training, tunakutrain ukipatia hii dume hii itakuzalia hii.
Ah, hiyo ndio tunaita cross breeding.
Yes, that is cross breeding, sio in breeding, cross breeding. Hiyo sasa ndio hiyo ambaye kunaye tunaita New Zealand, kunaye California, na California bado ni California tofauti tofauti, kwa sababu kunaye California White ambaye iko na masikio ya grey. Sasa kama hii unaona hivi, na sungura haishikwi masikio, unamshika hapo kwa hapa kwa nyuma, unamshika hivyo
Ah, shingo. Hiyo part inaitwaje? Haina shingo.
hapa kwa cheek hapa haina shingo, hapa kwa cheek unamgonga gonga tu namna hii, anatulia.
Hapa.
Kama sasa si nimekuelezea huyu sasa ya grey na ka tail yake ni bado ni grey ukiangalia hapa naye kwa hii miguu hivi kuna kuanga grey, hiyo sasa ndio tunaita California White.
Iko na masikio ya grey. Oh yes. California White.
Naye utaweza pata California ingine ambaye sio hivyo. Sasa si unaona kama hii sasa, naye hii ni New Zealand ambaye ukimwangalia kabisa hakuna alama yoyote, yote inakuwa white kabisa, ndio tunaita New Zealand. Na New Zealand hii ni sungura ambaye imetoka huko. Sasa unasikia majina mengi tunaita na foreign countries kwa sababu hatuna zetu hapa originally. Although kunaye sasa zile zinazaliwa hapa siku hizi tunaziita Kenyan white, vitu kama hizo, lakini originally we don't have rabbits ambaye zile ziko za hapa, ile tutaweza kujivunia tuseme this is a breed from this place. Hii naye ni kwa sababu ilikuwa nini, ilipatiwa dume tofauti na mama. Hii sasa tunaita Flemish Giant ama Rex.
Red.
Rex. Rex naye unaiona iko grey grey. Hii sasa hii this is a doe. No, it's a doe. Hii sasa ni mama, hii itaweza sasa kukuzalia wale watoto nilikuwa nakwambia ya biashara, watoto kutoka mmoja mpaka nane, 10 na kitu. Hii itaweza kukusaidia sana upande wa biashara. Hii Rex. Na hii breed tunaita Chinchilla. Chinchilla naye ni sungura mmoja wa wale wataweza kukuzalia watoto kutoka mmoja mpaka 10 na kitu, na bado ataweza kukuzalia hata sungura moja. Kwa hivyo sio mpaka akuzalie hivyo yote, ako na matiti nane. Kwa hivyo nikikueleza hali ataweza kukuzalia watoto wengi, ni ujue matiti yake ni nane. Huyu anaitwa Flemish Giant. Flemish Giant naye ni sungura ambaye hana kuangi na mazao mengi. Ukiendelea kuzalisha Flemish Giant kwa Flemish Giant, lakini ukimpatia dume kama ya Chinchilla ama New Zealand ataweza kukuzalia watoto wengi. Huyu sasa naye anazaanga kutoka watoto moja mpaka sita hivi akikuzalia wengi, lakini ukifanya ku crossbreed na dume ingine anaongezea. Hiyo sasa ndio naye uzuri wake, anaongezea watoto wengi na wanakuwa na weight. Sasa ndio tunamuita checkered, ambaye macho yake ukiangalia kunaye sasa huku kuko nyeusi, masikio naye ni nyeusi, masikio ingine ni nyeusi. Ukiangalia sasa kwa baki yake unaona tena naye kakitu ka blackish. Sasa hii ndio tunaita checkered. Hii naye ni mzuri sana kwa kukuzalia, ni breed mzuri sana, inazaanga watoto kutoka moja mpaka 10 ama 10 na kitu.
Sungura Nakula kiasi gani ya chakula?
Inatakikana kukua inawekewa 50 grams a day.
So unapima kwa nini?
50 kila sungura. Hata hii sio kitu ati unapima, sungura haikuli zaidi. Hii sasa ndio chakula ya sungura pellets ambaye tunazinunua huko town Thika. Kunaye mmoja wa hawa wanauzanga feeds ambaye tunawaita Mwago Feeds ndio anatuuzia. Na kwa gunia kama hii ya kilo 50 tunainunua na 2,100.
Kwa hivyo chakula ya rabbit si expensive.
Sio vile, lakini ukiangalia na ya kuku, kuku ni 70 kilos na unainunua na 28. Kwa hivyo unaona tofauti hiyo,
Yeah. Lakini rabbit tumesema haikuli sana.
haikuli sana. Kwa hivyo gunia kama hii napatia hawa wangu na siku 8.
Hii
8 days. 8 days hii itakuwa imeisha. Yes, itakuwa imeisha.
Wow.
Ikiwa ni hali ya nyasi, hii naye ndio tunazipatia hii.
Hii ni kama ile ng'ombe inakula ama ni tofauti?
Hii ni hiyo hiyo tu, hiyo ng'ombe inakula. Kile sasa unafanya, kwa sababu sio kitu unarushia, unaichukua, unashika. This is a binding wire.
Binding wire.
Binding wire ambayo utaipata ya kushika, kwa sababu ukifunga na kamba itakula, itakula kamba.
Ya kushikanisha. Itakula kamba. Oh, okay.
Lakini hii ukiifanya namna hii, alafu you coil hivyo, sasa haitatoka, itakula tu nyasi mpaka ibakishe waya tu peke yake.
Haitakula, inakula tu nyasi. Gharama kubwa zaidi katika ufugaji wa aina hii ni ujenzi wa vyumba vya sungura, ambalo pia ni jambo la muhimu zaidi na ambalo linahitaji umakinifu wa mkulima. Kutengeneza structure kama hii inahitaji pesa kama ngapi?
Tuseme ukifanya mahesabu it will cost you depending kama sasa structure kama hii haka ka cubic haka ka 2.5 by 2.5 feet ni 550.
Mhm.
Shilingi 500 na 50 kwa kila cage.
Na 50.
Sasa ukihesabu zote utaona itakugharimu kwa kila cage. Na saa hizo ni kutengenezewa fundi vile anakuitisha zile pesa, lakini materials sasa ununue hali ya bao kama hii ya cypress, futi moja uambie ni shilingi kama 50 per foot, na inatumia sana sana 2 by 2 ndio framework ya hizi. Tena ukiangalia hii mabati hii ni ile tunasemanga transparent, hii ya fiber ambaye haiwezi kakulika na mkojo.
Ah.
Kwa hivyo nimefanya nini? Hii sasa kununua moja it will cost you about 1400, 1400, na hizi zingine ni 800, 900 hivi, lakini hii iko bei kali kuliko, lakini hii ukijenga naye itadumu.
Kwa hivyo Unapogundua kuwa sungura wako hawali chakula kwa kiwango kinachostahili au pia unapowaona wale wenye ujauzito hawatoi usufu kadri inavyostahili, basi hiyo ni ishara tosha kuwa sungura wako ni wagonjwa.
Kunaye magonjwa chache, lakini sio magonjwa mile all that challenging, sio vile pneumonia na kitu tunaita ear canker, vitu kama hizo.
Sungura igonjekangi sana.
Sungura utaweza kumpata naye,
Unajua aje sungura akiwa mgonjwa na unamtibu aje?
unamwangalia vile ako. Hii naye dawa ya kudeworm ikiwa sio effective bado unaiduga shindano, shindano ambaye unatakikana ukiwa na mkulima unakuwa sasa unakuwa na vitu kama hizi cotton wool, ambaye sungura akikosa kutoa nini manyoya unampatia unaiwekea sasa nitakuona
Kutoa manyoya inafaa kujitoa yenyewe.
yenyewe ikikosa kutoa kuko na shida.
Kuna shida.
Kwa hivyo unatumia hii ni pahali sanduku ile inazalia. Inazalia. Sasa unashika hivi, unaitadaza vizuri hivyo, unatadaza, alafu watoto unaweka sasa hapa. Hii sanduku inakuwa huko kwa nini, kwa siku kama tu 20, alafu you withdraw it. Sababu ikikaa sana huko ndani itakuja sasa kuifanya kama choo, kwa sababu ilikuwa imezoea kuruka inanyonyesha, inaruka inanyonyesha. Sasa ikipata ni empty na ilikuwa imezoea pale, bado inaendelea.
Je, ushawahi kujua kuwa mkojo wa sungura una manufaa? Tega sikio.
Hivi karibuni nitaweka gutters to collect the urine. Urine I will use it to in purpose of biogas. Sababu mkojo ya sungura iko na gas nyingi sana, na ikichanganywa na kinyasi ya kuku naye inaleta gas mingi zaidi, badala ya kuwa na tumia nini maji hii sasa ya kawaida. Kwa hivyo nitakuwa nimeweka hapa, niweke mfereji itege hapa pande ya chini, sasa iteremshe chini. Ama sukuma kama hizi kwa wingi na ziko na hii magonjwa magonjwa, uwe na sungura, it won't cost you anything, kwa sababu sasa ni hiyo mkojo unachanganya na maji, unapiga na pump yako, alafu zina sukuma zinakuja vizuri.
Ni jambo la kusikitisha sana kuona kuwa kando na soko hili la sungura kuwa pana na kubwa ndani na nje ya nchi, bado wakulima hawajagundua faida iliyopo kwenye ukulima wa aina hii.
Watu ya France walikuwa wanatuitisha nyama in metric tons. Just imagine metric, hata huko kwetu hatushibi, na kule wanataka in container metric tons.
Na hatuwezi, we can't meet metric. Hiyo ni pesa mingi imeenda tu hivyo.
Hiyo ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, lakini tufanye nini? Sisi tunajikokota kwa hoteli, nayo watu still they think about, ukisema hali ya sungura anafikiria the small boy.
Na kwani hatukuli nyama ya sungura kwa hoteli?
Yeah? The young, yes.
Kama
Ukisema sungura mind zake zinaenda huko. Lakini kwa wale sasa wameanza kukua kama sisi, ni sisi sasa tunapigania sungura kama vile akina babu wetu, baba zetu walipigania uhuru.
walipigania
Sisi tunapigania nini?
Sungura.
Sungura iingie kwa market na kila mtu aone sungura ni ukulima utaweza shilingi kwa mfuko.
Sasa kama mimi nataka kuanza kukeep rabbits, nita need capital ya how much hivi? Nitahitaji pesa ngapi?
Capital nami nakueleza, utaweza anza na sungura moja depending na mfuko yako. Ukija kwa training tunakutrain uanze na sungura 50. Do ziwe 45, back ziwe 5. Hizo sasa zita service hizo sungura zako. Zita service hizo sungura zako. Lakini ikiwa huna hizo ya 50, uanze sasa na mfuko yako. Sababu sasa kujenga boma kama hii, keji kama hizi, it will cost you.
Ya, nasikia kwa biashara ya sungura nyumba is the most expensive.
Nyumba, yes. Lakini kama kushajenga hivyo, basi unaendelea sasa.
Hii ni biashara ambayo unge encourage youth waingie na kwa nini?
Sana sana youth muingie, kwa sababu soko iko, sungura ndio hakuna.
Hakuna.
Hii haitafanya ati ukose kwenda pahali unataka na ufanye hiyo ingine.
Kazi ingine
Yes, hiyo ingine. Lakini ukisaa kuwa ati kwa simu ati una gogo sijui unafanya nini kila wakati unafanya, ukiitwa na mama hata huangalii, uko tu kwa simu.
uko kwa simu unafinya tu
Baada ya kuwa kwa simu, kuja angalia kama sungura zako zimehangiwa nyasi, uhangi, then uende na hiyo mambo ingine.
mahali unaenda.